Watabibu, ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara.
Tunatibu
Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana
Ndugu yenu MM Mwanakijiji nikizungumza nanyi kutoka nje kidogo ya jiji la Detroit nchini Marekani, katika jimbo la Michigan, miongoni mwa majimbo ambayo yamepata athari kubwa sana za virusi hivi vya corona, tukiwa na zaidi ya karibu watu 40,000 walioambukizwa na zaidi ya watu 3,000 ambao wameshakufa. Kama wengi mnavyofuatilia, Marekani sasa hivi ndio inaongoza dunia ikiwa na watu walioambukizwa zaidi ya milioni 1 na ushe, na zaidi ya watu 60,000 ambao tayari wamekufa ndani ya wiki hizi 6-7 hizi zilizopita. Tumeshuhudia aliyotokea Spain, ambako ni Spain au Hispania huko Uingereza na Italia, ambako kila nchi imepoteza zaidi ya watu 20,000. Ndugu zangu, kuna jambo ambalo labda Tanzania wenzetu walioko katika hali ya taharuki na hamaki wana wasiwasi, na kwa haki kubwa wanayo, ni kwamba tunaishi katika zama za kihistoria. Tunaishi katika kipindi cha janga kubwa la ugonjwa huu wa corona. Kuna watu wanafikiri kwamba Tanzania kwa namna fulani ingependelewa sana, bado watu wasingekufa, au watu wakubwa wasingekufa, au watu wa, sijui tungefanya, tuna taifa la watu milioni 60. Janga hili lisinge, hata tungeomba vipi, ili janga lisingetuepuka. Lisingetuepuka kwa sababu ni janga kubwa la dunia. Tungeweza kupunguza kasi za maambukizi, tungeweza kupunguza maambukizi yenyewe na hata idadi ya watu waliokufa. Lakini kwa kadri siku zinavyoendelea, hizi namba lazima ziongezeke. Hizi namba zitaendelea juu hadi zifike kwenye peak. Sisi tumeona hapa Detroit zilikuwa zina double every 2 days. Sasa Watanzania ni lazima muelewe jamani, hii sio malaria. Kama unafikiria ugonjwa huu kama malaria, utapotea. Ugonjwa sio kama HIV. Vyote ni virusi, lakini hii ni mbaya zaidi kuliko HIV. Ni ugonjwa ambao ni mpya, ingawa virusi vyenyewe ni aina ya virusi ambavyo tayari vimesha kuwepo hapa duniani, lakini hivi vya sasa hivi vimekuja na mbwembwe nyingine kabisa. Na tunasema ni pandemic au ni mlipuko mkubwa wa ugonjwa huu kwa sababu unaenea kwa kasi zaidi, unaambukizwa kwa urahisi zaidi na unaua kwa haraka zaidi. Umeona bana? Ni magonjwa kama tauni ambayo ikishaanza kuenea mahali hadi muweze kuidhibiti inachukua muda, lakini pia kwa gharama kubwa ya watu. Ndugu zangu, msifikiri kuna njia ya mkato. Hakuna njia ya mkato ya kuidhibiti corona. Wengine wanazungumza sijui tunge lockdown sasa hivi tungekuwa kwenye, hakuna. Watanzania, hii ni pandemic. Hata unge lockdown bado namba zingetakiwa kwenda juu, kwa sababu ndio asili ya pandemic. Namba zingetakiwa kwenda juu, lazima vifo vije vitokee. Na bahati mbaya sana ugonjwa huu mojawapo tofauti na magonjwa mengine ya aina hizi za virusi ni kwamba unashambulia watu wenye sifa kadhaa. Hapa Marekani kwa mfano, asilimia 80, nimesema asilimia 80 ya watu wote ambao wamekufa kwa ugonjwa huu, yani hawa watu 60,000 hawana kitu, asilimia 80 ni watu wenye umri kuanzia miaka 65 kwenda juu. Ina maana unaua wazee, unaua wazee. Lakini vile vile asilimia zaidi ya 50 ya watu wote ambao wanakufa hawa Tayari wana magonjwa mbalimbali mengine. Wengi wao kati yao, na sifa kubwa ya watu ambao wakipata ugonjwa huu wana uwezekano wa kufa, yani kuugua kwa muda alafu na kufa, ni watu ambao kwanza ni wanene, wazito, obesity ya obese people, ambao wana uzito ambao ni mkubwa. Watu ambao wana magonjwa ya kisukari, watu wenye magonjwa ya damu, watu wenye magonjwa yanayohusiana na upumuaji, kifua, TB, vitu vya namna hii. Hawa watu wakipata ugonjwa huu watapata shida, na ndio unaua watu wengi sana. Na kama unavyojua 80% hapa, hata hapa Marekani na hata Ulaya, ukiangalia takwimu, zaidi ya 80% ya watu wanaokufa wamekufa kwenye nyumba za wazee hizi. Umeona? Kwenye nyumba za wazee. Kwa hiyo ukitaka kuja na mkakati wowote wa kudhibiti virusi, sio kufunga nchi. Hili ndio jambo ambalo Marekani sasa hivi wameanza kulitambua. Leo tunazungumza Ijumaa hii ya Mei Mosi, majimbo zaidi ya 35 yameanza kufungua. Maana walikuwa kwenye lockdown, sisi tulikuwa kwenye lockdown, Michigan bado tulikuwa kwenye lockdown, wametuongezea siku 28, siku 15 kwanza, lakini hiyo emergency power ya governor wetu ameongeza kwa siku 28, lakini sisi bado tuko kwenye lockdown ya aina yake kwa siku nyingine 15. Kwa hiyo tutakuwa kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu tuko ndani. Umeona bana? Lakini huko kuwa kwetu ndani hakujazuia maambukizi, hakujazuia vifo, hakujazuia watu wengine kupata shida na nini na nini. Kilichosaidia sasa hivi tulichokuwa tunagombania ni kupunguza kasi ya maambukizi ili kuweza hospitali na idara ya afya kuweza kumudu wagonjwa wanaokuja. Sasa ndugu zangu, kwa Tanzania, Watanzania wenzangu, toweni fikra za kimalaria. Hii sio malaria. Mtamlilia Magufuli bure, mtaililia serikali bure. Kuna mambo ambayo serikali imefanya vibaya na hao wengine tuliyasema. Rejea mada yangu ya Machi 16. Tungechukua hatua zile mwanzoni. Huu ugonjwa unaenezwa kwa kiasi kikubwa kwa kugusagusa, kushika, kugusa au kuwa kwenye mkusanyiko wa watu ambao watu wanazungumza au wanapumuliana kwa karibu, kwamba ile hewa inabeba matemate hayo huwezi kuviona kwa macho, lakini inabeba matemate ambayo yana virusi vyenyewe. Umeona? Yana virusi vyenyewe. Kwa hiyo mkikaa karibu karibu mnapumiliana. Ndio maana ugonjwa unaenea kwa kasi. Kule South Korea, sehemu kubwa sana ya watu waliokuwa wameathirika mwanzoni kabisa walikuwa ni kwenye kanisa. Mojawapo ya kanisa hadi yule jamaa alienda kuomba radhi yule mchungaji wao, kwa sababu walipoambia jamani, huu ugonjwa unakuja, tafungeni, wao wakaenda wakafanya ibada. Mimi nilisema wakati ule, wakati nimeandika makala yangu, nikamwambia sisi hapa waliposema tu kwamba hii watu zaidi ya watu 10 msikae pamoja, sisi misa zote na ibada zote za misikiti hapa Michigan zimefungwa. Sio kwamba tumwamini Mungu, tunasali na watoto wetu majumbani bana. Pasaka sisi tumeila kwenye TV. Si kwa sababu hatumwamini Mungu, ni kwa sababu tunaelewa kwamba katika ulimwengu kuna uovu na uovu unaenea. Sasa na sisi tumepewa akili ya kukabiliana nao. Tukasema nyumbani hizi misa na ibada kina Zitto wamepiga kelele, lakini wakati mwingine mnaingiza siasa mno. It's not about scoring political points. You have to be rational, you have to be sober. Sio kujionyesha kwamba mimi najua sana. No, it has nothing to do with knowledge. Ni kwamba tunasema tunaishi katika pandemic na pandemic inahitaji hatua kadha wa kadha. Hata sasa hivi ndugu zangu, bado tunaweza kumudu ugonjwa huu, wala sio mgumu vile. La kwanza ukiniuliza mwanakijiji tufanyeje sasa hivi, nitakwambia la kwanza kabisa, rais anatoa agizo la kuwalinda wazee na walio wagonjwa. Wazee unawalindaje? Unasema jamani, ndugu zangu, ugonjwa unashambulia wazee, kwa hiyo usiende kusalimia wazee, msikutane na wazee karibu karibu, hakikisheni wazee wako mahali salama. Nyinyi ambao mna watoto wenu mnakaa hata mko ndani ya nyumba moja, hakikisha wazee, hey, baba wewe kaa hapo bwana, hadi dude lipite, unataka nini? Vyakula vyako hivi, sahani zako za kulia wewe ni hizi, vijiko vyako vya kulia ni hivi, basi msivichanganye na vya watu wengine. Kwa sababu gani? Ugonjwa huu kwa vijana wengi unapita mwilini hata wajisikii. Ukipata hivi virusi sio lazima uumwe kichwa. Huu ugonjwa umeenezwa kwa kiasi kikubwa kwa watu ambao hawana dalili na hawajaonyesha dalili zozote, ndio wamekuwa wabebaji wakubwa, the super carriers wanaitwa. Kuna mmoja kule New York ameambukiza watu 700. Mtu huyu mmoja. Nyinyi leo Tanzania mna namba karibu 500, msema hawa sasa hawa ukiwapiga hesabu za haraka haraka tu unaweza ukajua wameshaambukiza watu wangapi hawa. Sasa ili kuwalinda, walindeni wazee kwanza. Unasema wazee tunawalinda, tufanye nini kuwalinda wazee? Wazee wote Kwamba jamani, vijana kwenye familia hakikisheni mnalinda wazee wenu. Wewe una baba una mama yako unafanya nini? Waambie jamani, wajukuu, hakuna kwenda kwa baba yenu, kwa babu yenu. Umeona bana? Hamna kwenda kumsalimia yeye, mkienda kumsalimia mimi mnakaa pembeni. Sisi tumeona hapa Detroit watu sasa hivi wanasalimiana kwenye nani barazani tu. Mtu yuko tena mlangoni. Hamjambo baba, wazima, tumeleta vitu hivi hapa, mnaviweka nje, hamgusani. Sasa nyinyi mmekaa mnaombea, wengine bado mnaenda kwenye baa, mnafikiri Mungu atawasaidia. Mungu haipendi Tanzania kuliko dunia nzima bana. Mungu haipendi Tanzania kuliko dunia nzima. Sasa na nyinyi muwe na akili, wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Lakini tusiingie kwenye huu mtego wa kuto kukaa kutafakari na kufikiria. Ugonjwa unadhibitika. Kwa hiyo jambo la kwanza ukiniambia mwanakijiji tufanye nini, nitakwambia walindeni wazee, toa agizo, sema bwana wazee kwa siku 30 zijazo hakikisha nani mtapunguza. Lakini la pili, hii mikusanyiko isiyo lazima. Mnaposema isiyo lazima, nimeona wengine wanatoa hata waziri mkuu na wasikitikia wakati mwingine. Mnasema ibada ziendelee lakini mfanye kwa haraka. Kwani virusi vinajali mwendo wenu? Virusi havihitaji dakika 30 za ibada kuambukiza. Mkitaka kupunguza hii, na tena mmefanya hii Pasaka juzi na inakuja Idi, sijui kuna vitu gani. Semeni bwana, mikutano zaidi ya watu 10 kwa siku 30 ijazo imesitishwa. Ina maana hakuna cha ibada, hakuna cha nini. Vinginevyo mtasubiri hadi 70 up to 80% ya Tanzania waambukizwe, ndio mtatengeneza herd immunity. Nje ya hapo mtaambukizana na wazee wenu, mtashuhudia wazee tena wengine mmeona sijui kama ndio hivyo, lakini mtasikia wazee wengine maarufu wanakufa kwa sababu wengi mmeenda mmewasalimia, mzee tumekuja kujulia hali, unaendeleaje? Unaondoka pale wiki moja mzee watu wanaanguka. Wewe kijana usikii wala huwezi kufikiria kwamba ni wewe ndio umekileta. Walindeni wazee wenu, tuwalinde baba zetu, babu zetu hao, tuwalinde. Na sisi vijana na vijana hawa ni ndio mnaweza kuwalinda hao. Lakini jambo la pili ndugu zangu ndio hilo, mambo ya hizi ya mikusanyiko mmesema isiyo lazima, na nyinyi wenyewe msitishe. Mimi naona kila siku hivi na hivi na hivi, watu bado bungeni. Hata bungeni mnaweza, mimi sina shida bungeni, take precautions. Lakini sasa nyinyi mmekaa mmejilundika, mnabwatuka bungeni na midomo inawapayuka, kila mmoja anapayuka, mko mle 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 ndani, mnashangaa baadaye baadhi yenu wanaanza kuanguka, mnasema oh, Magufuli. Mna akili vichwani, tumieni. Magufuli na yeye anajilinda huko aliko. Na hii tena kule na hatari. Ngoja niwaambie, huu ugonjwa hauheshimu cheo bwana. Hauheshimu hadhi yako, hauheshimu kama unamwabudu Mungu. Wamekufa wachungaji hapa. Amekufa, niliwaandikia wengi, sijui watu wengine wanasema mwanakijiji, oh sisi nimesema mimi rafiki yangu mkubwa padre nilikuwa namjua Father Angelico amekufa. Nimemjua huyu bwana kwa miaka 30. Amekufa Italia mwezi Februari wakati corona inaanza tu, nikasema mimi haijalishi, na alikuwa ni mtu mwema. Lakini haijalishi kama unamwamini Mungu, virusi hivi vikija vitakukumba wewe na familia yako. Hata huko Chato Mheshimiwa Rais ameamua kujibanza kule, virusi havijali. Si amewalika wakubwa waende wakampe taarifa kule, wanakuja na wasaidizi wao, wanakuja na madereva, wote mnakutana tena kwenye ukumbi. Mnafikiri hakuna watu wataanguka pale? Sasa haijalishi, mtamlilia Magufuli bure, mtasema sijui Magufuli akione cha moto, hakuna. Amepata Prince Charles virusi hivi, amepata waziri mkuu wa Uingereza virusi, kanusurika tu bwana, alikuwa aondoke. Lakini jambo la tatu, nisizungumze sana hayo kwa sababu mtanielewa. Jambo la tatu ambalo tunaweza kulifanya, hatuwezi kuilock nchi down. Mnasema watu wafanye kazi, basi zungumzieni, je, watu wanaweza kufanya kazi vipi katika mazingira haya? Ni lazima idara ya kazi ikae chini na kusema jamani, mazingira haya kwenye maeneo ambapo watu mlikuwa mnafanya kazi watu 200, 300 kwenye jengo moja, punguzeni, wekeni 50% ya watu ili kuwa na umbali kati ya mtu na mtu. Kazi zinaendelea. Au tuongeze shift, watu walikuwa wanafanya watu 300 nafunga kazi saa 11, tugawanye kidogo. Ndio wanafanya wenzenu hapa. Mimi kuna rafiki zangu hapa sasa hivi, wao wakienda maofisini kwenye zile ofisi zimegawanya kwa si wako magorofani. Timu moja inaingia kwenye gorofa ya muda fulani, timu nyingine inaingia kwenye gorofa lao muda fulani, hawakai muda wote pale pale. Sasa na sisi ndio nasema tufikirie, mnataka watu wafanye kazi, lakini msiwatume tu wafanye kazi vivi. Semeni mazingira gani ya kazi tuyafanye tofauti ili watu wawe salama wakati wanafanya kazi. Lakini hamwezi kuilock nchi down, hamwezi. Upande mwingine ni kuamua tu kupambana.
Muishi vivi na kuendelea kumwomba Mungu awaepushe, na tumeshajua hawaepushi. Mungu hawaepushi kwa sababu angewaepusha wazungu, angewaepusha Wachina, angewaepusha sehemu nyingine duniani, kwani yeye ana upendeleo? Niliwaandikia mstari mmoja juzi, Mungu hapokei rushwa. Haijalishi unatoa sadaka mara ngapi, haijalishi unaomba namna gani. Mungu ameweka kanuni, kanuni za ulimwengu lazima zifuatwe. Na sisi tumepewa akili na Mwenyezi Mungu, na hizo akili na sisi tuzifuate. Vinginevyo mtamlilia Magufuli bure, mtasema Magufuli angefanya hivi. Hakuna, hii ni pandemic. Pandemic itaenea, itaendelea hadi akili tuingie kichwani, tuseme jamani, tufanye nini kupunguza hii kasi. Ndugu zangu, nimezungumza kwa hamasa kidogo kwa sababu nadhani watu wengine bado hawajaelewa wanaishi katika wakati gani. Huu si ugonjwa wa kawaida. Huu si ugonjwa ambao unasema kwamba oh, sijui tungefanya hivi, tungefanya hivi, tungepunguza. Hamna ujanja. Hii ni mnachotakiwa kufanya sasa hivi tu ni kupunguza kasi, kuleta namba down na kuhakikisha kwamba leo watu wanaoambukizwa ambao wako salama na nini, wanakaa wanajitenga mahali pazuri. Mimi nitoa mfano, nimeandika makala nzuri nikasema tungeweza kuwatenga watu vizuri na kwa gharama nzuri bila kulazimisha ku lock down nchi nzima. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu wengi wanaondoka ni wagonjwa, wazee, watu wenye magonjwa mbalimbali, basi tuangalie sasa. Leo hii mtu anaanguka na heart attack, baada ya kumkimbiza hospitali au nini, watu wanamwacha wanafikiria ni corona. Na hili Magufuli alisema kwa usahihi, sio kila mtu anayekufa jamani ni corona. Magonjwa mengine hapo, lakini mwisho tutashindwa kuwaokoa watu wengine kwa sababu tunafikiria kila anayeumwa sasa hivi ni corona. Huu sasa ni ufyatu, ni ufyatu mwingine. Na sisi tuwe na akili, ndio nasema tuwe na akili. Sio kila anayekohoa na corona. Sio kila mtu ameanguka na kifafa hapa, baada ya kumsaidia mtu ana kifafa mtu. Jamani, ugonjwa hauambukizwi kwa kuwa karibu na mtu hivi hivi. Lazima kuwe mko mmekusanyika mahali fulani, lakini ukichukua tahadhari. Ndio maana nawaambia vaeni barakoa, osha mikono. Wengine hapa hadi leo bado mkikohoa mnajikolea mikononi. Umeweka mkono kijana afu unaenda unamshika mtu. Sasa ugonjwa utaisha vipi? Wewe umetoka huko umejikolea, wewe umejishika puani, umefanya hivi, afu unaenda kushika. Ndio maana wanasema naweni kwa sabuni. Ndugu zangu, sijui nitarudi tena kusema, lakini habari ndio hiyo. Tuwe na akili, lakini hizi akili ambazo ametupa Mungu tuzitumie. Ama sivyo watu mtamlilia, mtamlaani Magufuli bure, kumbe kila mtu anatakiwa achukue hatua. Hata hapa sisi wengine hapa, si mnaona bwana, mnaona kwenye news watu wanalalamika, gavana akafunga sana nchi, sijui gavana akafanya nini, kafanya nini. Watu serikali lazima ilaumiwe. Hamna hiyo wala sio tatizo kwangu. Sasa serikali ndio inatakiwa ionyeshe uongozi, na pale inapofeli wananchi wana haki ya kulalamika, na sio kila mtu anayelalamika anaitaka kuikosoa serikali au anaitukana serikali. Watu wana haki ya kuonyesha hisia zao, kwa sababu huu sio wakati wa nani. Hapa tunapotengeneza sasa hivi tunawatengenezea vizazi vijavyo. Miaka 50 ijao Watanzania watakapopata mlipuko mwingine mgonjwa wa magonjwa, watatuangalia 2020 walifanyaje? Je, tumetengeneza template nzuri wenzetu watakuja kuitumia? Hey, lazima tufikirie. Tukijifikiria sisi hapa hapa, watakuja kutulaani huko nyuma, huko mbeleni watakuja kutulaani. Watasema wale walikuwa wanafikiria nini? Kwa nini hawakufanya walivyofanya wengine? Lakini pia lazima utafakari kwamba sio kila kinachofanya na wengine, hata kama kinaonekana kizuri, ndio sahihi. Watu wengine wanasema oh, tuige hatua. Sio kweli. Kama wazungu wote wangekuwa wanajua la kufanya, wasingekufa hao wote. Msidanganyike bwana. Sio kila anachofanya mzungu ni sahihi, na nyinyi lazima you have to be innovative and creative. Ama sivyo mtabakia tu kuombea, mtaishi kwa imani. Ndugu zangu, mimi ni MM Mwanakijiji, nawatakia kila mtu awe salama. Kama uhitaji kwenda kokote, kaa ndani, walinde wazee wako, osha mikono, walinde watoto wako, kwa sababu hata watoto wanapata, msije mkadanganyika ba, hata watoto wanapata. Lakini ni kuwalinda, hakikisheni kwamba hamshikani shikani, hamkae mahali pamoja makundi makundi. Watu wengine wanafikiri kwamba they are so special. Serikali itoe agizo, mikutano ya zaidi ya watu 10 hairuhusiwi kwa siku 30 zijazo. Mtaona namba zitashuka tu. Lakini kwa sasa hivi hizi namba zitaendelea na zitaendelea sana, na watu wengi watakufa, na huko wanakoendelea kukusanyika watu wengine watakufa, mtashtuka, majina makubwa watakufa, watu watakufa, kwa sababu ndiyo maana ya pandemic. Inaua, haijali heshima, haijali cheo, haijali hadhi, haijali hata kama unaisifia au unaichukia. Ikija inakuja. Sasa amekufa dereva hapa bwana basi, jamaa mwanzoni tu hapa hapa Detroit. Mjinga mmoja tukamkolea karibu maskini. Yule jamaa akaenda hadi kwenye Facebook kalalamika. Within a week amekufa. Amekufa. Sasa si jambo la mchezo. Hili ni janga kubwa.
Ndugu zangu, nawatakia kila la heri weekend hii.
Tukamanya mosiku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu watupokile tukaja ne mindu nagemo linga kulonda tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.